Sasa miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tukifanya ibada katika nyakati hizo tuweze kupata ujira mkubwa na thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haya masiku 10 ya Dhulhijjah. Masiku 10 ya Dhulhijjah ni masiku ambayo mtu akifanya ibada basi matendo yanakuwa yanaongezwa zaidi na zaidi thawabu zake, hasa hasa mchana wa Dhulhijjah. Yani mchana wa Dhulhijjah ni bora kuliko usiku zote za nini? Za mwaka. Raitum kaifa ikhwa? Yani mchana katika miezi ya Dhulhijjah. Yani masiku 10 ya Dhulhijjah haya ni bora. Masiku 10 yani mchana. Unajua na Kiswahili chenye kinakuwa kinaleta shida. Yani kunakuwa na mchana na kunakuwa kuna usiku. Sasa huu mchana siku 10, mchana wa siku 10 za Dhulhijjah ni bora kuliko mchana wa siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na usiku wa usiku 10 katika mwezi wa Ramadhani, yani mwisho wake, yani masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijjah. Yaani kwa maana kuna usiku na kuna mchana. Sasa usiku 10 za mwezi wa Ramadhani mwisho wake ile 10 la mwisho ni bora kuliko usiku 10 katika mwezi wa nini? Wa Dhulhijjah. Na mchana 10 za mwanzo Dhulhijjah ni bora kuliko mchana 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Nadhani hapa imefanyika zaidi hapo. Naam. Sasa katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijjah tujitahidi kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya masiku ni miongoni mwa masiku ambayo tukifanya matendo basi tunapata thawabu nyingi. Tunapata thawabu nyingi katika masiku haya.